Tuimbe pamoja na kwaya, nyimbo zinashirikisha.
Umetakaswa, upana kulichunga kondoo.
Naomba makatekista, unapoinama unaenda sehemu ya kuketi.
Umetakaswa, upana kulichunga kondoo.
Mwana na Roho Mtakatifu. Amani iwe kwenu. Wapendwa ndugu zangu katika Kristo, tumekutana kwa ajili ya kuadhimisha ibada hii takatifu ambayo mwenzetu mmoja atapewa daraja ya upadre. Tufikirie ni jinsi gani Mwenyezi Mungu anawapenda wanadamu kiasi akaona kuwaacha wapotee, akampeleka mwanaye Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye amekuja kutusaidia ili tumjue Mwenyezi Mungu zaidi na kumpenda zaidi na tuweze kumtumikia ipasavyo ili hatimaye tuweze kufika mbinguni. Na yeye Bwana wetu Yesu Kristo, kwa kutambua umuhimu wa uchungaji katika maisha ya wanadamu, mwanadamu anahitaji kiongozi wa kiroho kama ambavyo anahitaji kiongozi wa kimwili pia, na hivyo akasimika upadre katika kanisa, na kupitia mapadre wetu tujifunze kuishi kadiri ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Na hivyo basi katika adhimisho hili, ili aweze kuwa thabiti katika mafundisho, imara katika maisha, na hivyo aweze kuwasaidia wanadamu kumjua Mwenyezi Mungu, kumpenda yeye Mwenyezi Mungu na kumtumikia. Tuwaombee na mapadre wengine popote walipo ulimwenguni, ili waweze kutambua wajibu huo. Ni wajibu mkubwa, ni wajibu muhimu katika maisha ya wanadamu. Lakini tunapoombea mapadre, tuombee upadre mwenyewe. Upadre maana yake sio mapadre tu. Upadre ni pamoja na sisi sote tuliobatizwa. Tumefanywa kuwa makuhani, ni ukoo wa makuhani. Sisi ni wateule wake Mwenyezi Mungu, na kila mmoja atumie kipaji hicho cha Mwenyezi Mungu katika kumchunga mwenzake, jirani yake, rafiki yake, ndugu yake, ili asije akapotea, asije akapotoka, ili aweze kuishi maisha mema na matakatifu.
Tujute dhambi zetu, tujiweke tayari kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Unayeliongoza taifa lako kwa kutumia huduma ya mapadre, umjalie shemasi wa kanisa lako uliyependa kumteua leo kwa kazi ya upadre astahimili kukutumikia katika mapenzi yako, ili kwa huduma na maisha yake aweze kutafuta utukufu wako katika Kristo, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Kitabu cha nabii Yeremia. Neno hili ndilo lilimjia Yeremia kutoka kwa Bwana kusema: Simama langoni pa nyumba ya Bwana, ukatangaze hapo neno hili ukisema, sikiliza neno la Bwana ukisema, sikilizeni neno la Bwana ninyi nyote wa Yuda mnaoingia katika malango haya ili kumwabudu Bwana.
Ah, iko sawa poa na
Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli asema hivi: tengenezeni njia zenu na matendo yenu, nami nitawakalisha ninyi mahali hapa. Msitumainie maneno ya uongo mukisema, hekalu la Bwana, hekalu la Bwana, hekalu la Bwana ndiyo haya. Maana kama mkitengeneza kabisa njia zenu kwa matendo yenu, kama mkihukumu hukumu ya haki kati ya mtu na jirani yake, kama hamuonei mgeni wala yatima wala mjane, wala kumwaga damu isiyo na hatia mahali hapa, wala kuifuata miungu mingine kwa hasara yenu wenyewe, ndipo nitawakalisha mahali hapa katika nchi hii niliyowapa baba zenu tokea zamani hata milele.
Haya bwana, au kanaongezeka sababu najua.
Angalieni,
Kanachausha.
mnatumainia maneno ya uongo yasiyoweza kufaidia. Je, mtaiba na kuua na kuzini na kuapa kwa uongo na kumfukizia Baali uvumba na kuifuata miungu mingine ambayo hamkuijua?
Iko sawa sasa.
Kisha mtakuja na kusimama mbele zangu katika nyumba hii itwayo kwa jina langu na kusema, tumepona, ili mpate kufanya machukizo hayo yote?
Mbona ulikuwa buda hivi? Ulikuwa buda. Ah, ndio maana kama kwamba.
Je, nyumba hii itwayo kwa jina langu imekuwa pango la wanyang'anyi machoni penu? Angalieni, mimi, naam mimi, nimeliona jambo hili, asema Bwana. Neno la Bwana.
Ombeni Bwana wa mavuno aongeze wafanyakazi shambani. Ombeni Bwana wa mavuno aongeze wafanyakazi shambani. Ombeni Bwana wa mavuno aongeze wafanyakazi shambani. Mavuno ni mengi, lakini watenda kazi ni wachache. Mavuno ni mengi, lakini watenda kazi ni wachache. Mavuno ni mengi, lakini watenda kazi ni wachache. Mavuno ni mengi, lakini watenda kazi ni wachache.
Maana ingawa nimekuwa huru kwa watu wote, najifanya mtumwa kwa wote, ili nipate watu wengi zaidi.
Somo la waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wakorintho, sura ya 10 aya 7 hadi ya 11. Yaangalieni yaliyo mbele ya macho yenu. Mtu akijitumainia mwenyewe ya kuwa ni mtu wa Kristo, na afikiri hivi pia nafsini mwake, ya kwamba kama yeye alivyo mtu wa Kristo, vivyo hivyo na sisi. Maana nijapojisifu zaidi kidogo kwa ajili ya mamlaka yetu tuliyopewa na Bwana, tupate kuwajenga wala si kuwaangusha, sitatahayarika, nisije nikaonekana kana kwamba nataka kuwaogofya kwa nyaraka zangu.
Piga hoja mwambie.
Maana wasema, nyaraka zake ni nzito, hodari, bali akiwapo mwenyewe mwilini ni dhaifu, na maneno yake si kitu.
Una namba ya Ahmed?
Mtu kama huyo na afikiri hivi, ya kwamba jinsi tulivyo kwa maneno katika nyaraka tusipokuwapo, ndivyo tulivyo kwa matendo tukiwapo.
Mpigie basi mwambie Gaspar ampigia simu yuko wapi? Jamaa aonekani. Jamaa ananipigia simu. Jamaa anapiga simu.
Neno la Bwana.
Mwambie Gaspar amenipigia simu, tuko njiani.
Bwana amenituma kuwahubiri maskini habari njema, kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao.
Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, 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 haleluya.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo.
Nipigie huyo, niambie. Nataka niende kwa sasa. Jamaa. Nipigie basi kama pigia jamaa kwa jioni basi. Anakuja kutoka hapa.
Akawatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake. Lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake. Baadaye majani ya ngano yalipomea na kuzaa, yakaonekana na magugu. Watumwa wa mwenye nyumba wakaenda wakamwambia, Bwana, hukupanda mbegu njema katika konde lako? Limepata wapi basi magugu? Akawaambia, adui ndiye aliyetenda hivi. Watumwa wake wakamwambia, basi wataka twende tukayakusanye? Akasema, la, msije mkakusanya magugu na kuzing'oa ngano pamoja nayo. Viacheni vyote vikue hata wakati wa mavuno. Na wakati wa mavuno nitawaambia wavunao, Yakusanyeni kwanza magugu, muyafunge matita matita, mkayachome, bali ngano ikusanyeni ghalani mwangu. Neno la Bwana.
Padre Vetin Sumira, karibu.
Uyo alinha busaserodoti lelo wiza aha, Shemasi John Tindi Lung'wecha.
Basi wanakwaya, karibuni kwa wimbo wa kumleta mteule wetu Alinuhu Saseredoti.
Askofu, sisi wazazi wa Shemasi John Tindi tunaridhia na kukubali kumtoa mtoto wetu kwa ajili ya huduma ya Mungu na ya kanisa.
Basi wazazi watamuinamia Mhashamu Baba Askofu Mkuu na kurudi sehemu iliyoandaliwa. Imeandaliwa hapo kwa mbele. Kisha tutamwalika mkurugenzi msaidizi wa mito Jimbo Kuu la Mwanza, Padri Faustin Bagwa, kwa ajili ya kumwombea mteule wetu kwa Mhashamu Baba Askofu Mkuu ili apewe daraja ya upadre. Padre Bagwa, karibu.
Baba Mheshimiwa sana Mama Kanisa Mtakatifu anaomba umweke huyu ndugu yetu katika daraja ya upadri.
Je, wajua kama anastahili?
Baada ya kuwauliza Wakristo na kupata uthibitisho wa watu wanaohusika, nashuhudia kwamba anastahili.
Kwa msaada wa Bwana Mungu wetu na wa mkombozi wetu Yesu Kristo, tunamteua huyu ndugu yetu apewe daraja ya upadre.
Tuitikie tumshukuru Mungu.
Wapendwa katika Kristo, tumesoma katika somo la kwanza maneno ambayo Mwenyezi Mungu anampatia Yeremia ili awafikishe kwa wana wa Israeli, watu ambao kwa sababu ya shida na dhambi walipelekwa uhamishoni. Bila shaka tutambue kuwa dhambi zetu sisi sote zinatuhamisha katika mpango wa Mwenyezi Mungu na kutupeleka katika mipango ovu, mpango wa shetani. Na hivyo kwa jinsi hiyo tunapelekwa uhamishoni, tunapelekwa utumwani. Na mtu anapoishi kama mtumwa haishi kwa furaha, haishi huru, anaishi kwa masikitiko na anaumia. Ndivyo walivyokuwa wana wa Israeli nyakati hizo za nabii Yeremia. Mungu anamchagua Yeremia. Yeremia huyu ndiye aliyetoa maelezo ya kutokukubali, ya kusita kuhusu kuitwa kwake na Mwenyezi Mungu, kwamba mimi bado ni mdogo na hata kuongea siwezi. Na Mwenyezi Mungu akamwambia, yale ambayo nitakueleza ndiyo utakayoyasema. Na sasa Mwenyezi Mungu anamwambia sasa Yeremia, simama langoni pa nyumba ya Bwana, simama uende ukawaeleze wana wa Israeli. Na sisi tunaambiwa hivyo na Mwenyezi Mungu katika nyakati ambazo pengine ni za mashaka, zina matatizo, watu wanaishi dhambi, tunaambiwa simama, simama langoni pa nyumba yake Mwenyezi Mungu, uende ukawaambie wana wa Israeli, waambie watu wote kwamba wasikilize neno la Bwana. Na Yeremia ndivyo alivyoambiwa, anaambiwa kawaambie wana wa Israeli, tengenezeni njia zenu, mtengeneze njia zenu na mtengeneze matendo yenu. Matendo yenu yamekuwa maovu, matendo yenu yamekuwa yasiyofuata mpango wake Mwenyezi Mungu. Na hicho ndicho alichofanya nabii Yeremia. Alienda kufundisha kwa wana wa Israeli, watu waliokuwa utumwani, watu waliokuwa katika maisha ya dhambi. Mwenyezi Mungu anasema, angalieni, mnatumainia maneno ya uongo yasiyoweza kufaidia. Ndugu zangu, sisi bila shaka kila mmoja wetu hapa uwezo wa kufikiria nao, anaweza akathibitisha kila mmoja wetu kwamba maneno ya uongo, ndugu zangu, ndiyo umekuwa mradi wa kila mmoja. Katika uongo tumewekeza, katika uongo tunafurahia. Na leo hii kwa sababu kuna mitandao, kuna simu, mtu anaweza akaamua kukudanganya, niko Mwanza, kumbe yuko Nyamainza, niko Dar es Salaam, kumbe yuko Mbarika. Uongo unatufanya tufurahie maisha.
Ndivyo pengine wana wa Israeli kwa nyakati zile waliishi kwa uongo. Anaelezwa Yeremia sasa, angalieni, kawaeleze watu, angalieni mnatumainia maneno ya uongo yasiyoweza kuwaletea faida. Je, mtaiba na kuua na kuzini na kuapa kwa uongo na kumfukizia Baali uvumba na kuifuata miungu mingine ambayo hamkuijua? Kwa sababu ndiyo maisha ya wanadamu, kusema uongo, kuiba, kuua na kuabudu miungu wengine. Tunaalikwa ndugu zangu, tunapelekewa Yeremia nabii wake Mwenyezi Mungu ili atufundishe namna ya kuishi kadri ya mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Tunapaswa kuacha maisha ambayo ni chukizo kwake Mwenyezi Mungu. Na hivyo huyu ambaye anapewa daraja ya upadre leo, kazi yake ni kutukumbusha wajibu wetu kwa Mwenyezi Mungu. Na yeye ni mwanadamu kama tulivyo sisi, na pengine na yeye atakosea, na yeye atakumbushwa. Tunachopaswa kuwa nacho katika maisha yetu ni unyofu, unyenyekevu, kukubali kwamba tumemkosea Mwenyezi Mungu, na hivyo tukubali kuwa tunaweza tukarekebisha maisha yetu na tujitahidi kurekebisha kweli maisha yetu, vinginevyo tutakuwa tunapotea. Tumwombee kijana wetu huyu ili aweze kuwa mchungaji mwema, mchungaji mwadilifu. Nawe mwana mpendwa sana, wewe shemasi wetu utakayewekwa hivi punde katika daraja ya upadre, unaitwa kutekeleza huduma takatifu ya kufundisha kwa jina la Kristo mwenyewe aliye mwalimu pekee. Unaitwa kufundisha kwa jina la Kristo ambaye ndiye mwalimu pekee. Hivyo wagawie wote lile neno la Mungu ambalo nawe ulilipokea kwa furaha. Unaitwa kufundisha neno la Mungu, sio kufundisha mambo yako. Kuna tabia ambayo pengine sisi wachungaji tunajikuta tunakosea. Wakati wa mahubiri ni wakati wa kusema neno la Mwenyezi Mungu, sio kusema ya kwako. Umewakosea watu huko wanakusema sema mitaani, badala ya kuzungumzia neno la Mwenyezi Mungu unaanza kusema na nimewasikia majungu, watu wa mahali hapa mna majungu, hamtaendelea. Hilo sio neno la Mungu, hilo ni kujilinda wewe. Sema neno la Mwenyezi Mungu. Kama unataka kujilinda, subiri mkutano kujilinda, walau hata kwenye matangazo watu wakufaidi ukiwa unajitetea. Kwa hiyo neno la Mwenyezi Mungu ndilo hasa unapaswa kulitumia wakati wa mahubiri yako. Hivyo wagawie wote lile neno la Mungu ambalo nawe ulilipokea kwa furaha. Unapotafakari sheria ya Bwana, angalia usadiki kile unachokisoma na ufundishe kile unachokisadiki na ufuase kile unachokifundisha. Na kwa njia hii mafundisho yako yawe lishe kwa watu wa Mungu, na manukato ya maisha yako yawe furaha kwa wale wanaomwamini Kristo, ili kusudi kwa neno na kwa mfano upate kuijenga nyumba ya Mungu, yaani kanisa. Fanya pia kazi ya kutakatifuza katika Kristo, maana kwa huduma yako Sadaka ya kiroho ya waumini itatolewa pasipo kumwaga damu, ikiungana na dhabihu ya Kristo ambayo kwa kufanya umoja na ile ya kwao itatolewa kwa mikono yako juu ya altare katika adhimisho la mafumbo matakatifu. Kwa hiyo elewa vizuri unachokifanya na iga unachokitenda. Na kwa kuwa unaadhimisha fumbo la kifo na ufufuko wa Bwana, jitahidi kutiisha viungo vyako kwa kukomesha vilema vyote na kuenenda katika upya wa uzima. Kwa njia ya ubatizo, shemasi wetu, utaliongezea taifa la Mungu waumini wapya. Ujikite katika kufundisha ili watu wamwamini Mwenyezi Mungu waje wabatizwe. Sisi leo bado tunabatiza watu wengi na tunaweza tukajidai kwamba pengine sisi ndo tunahangaika zaidi ndio sababu wanabatizwa. Pengine sio hivyo. Wanakuja kwa sababu wamefundishwa na makatekista, wamefundishwa na wazazi wao, lakini pengine sisi hata hatujafanya chochote. Tafuta kondoo wa Mwenyezi Mungu waliopotea. Ndivyo tunavyoambiwa na Kristo. Tembelea familia, nenda vigangoni, nenda kwenye jumuiya, wafundishe watu ili waamini waje wabatizwe. Na kwa njia ya ubatizo utaliongezea taifa la Mungu waumini wapya. Kwa njia ya sakramenti ya kitubio utasamehe dhambi kwa jina la Kristo na la kanisa, na kwa mpako mtakatifu utawafariji wagonjwa unapofanya ibada takatifu. Na katika mfululizo wa saa za siku utamtolea Mungu sala za sifa na shukrani, si kwa ajili ya taifa la Mungu tu, bali kwa ulimwengu mzima. Kumbuka kwamba ulitwaliwa katika wanadamu, ukawekwa kwa ajili ya wanadamu katika mambo ya Mungu. Umetwaliwa katika wanadamu, uko mwanadamu na wewe kama wao. Usije ukawaona wanadamu wenzako kuwa ni wadhambi sana, wewe ni mtakatifu. Sisi sote mbele ya Mwenyezi Mungu tuko sawa, ni wadhambi wote, lakini wewe unapewa neema hii ya pekee ya kutwaliwa kutoka kwao ili uweze kuwafundisha mambo ya Mungu. Unakuwa mwalimu wa imani. Hivyo timiza kazi ya kikuhani ya Kristo kwa furaha ya daima na katika upendo wa kweli, ukiyatafuta si mambo yako mwenyewe bali ya Yesu Kristo. Na hatimaye, mwana mpendwa sana, kwa upande wako fanya kazi ya Kristo kiongozi na kuhani chini ya askofu na katika ushirika naye. Ujibidishe kuwakusanya waumini katika familia moja ili upate kuwaongoza kwa Mungu Baba na kwa njia ya Kristo na katika Roho Mtakatifu. Ndiyo maana umkazie daima macho yako Yesu Kristo aliye mchungaji mwema, ambaye hakuja kutumikiwa bali kutumikia na kutafuta na kuokoa kile kilichopotea.
Baada ya homilia hiyo ya Mhashamu Baba Askofu, tutamwalika sasa mteule wetu ataweka nia yake waziwazi ya kufanyika padre.
Simama mbele za watu nia yako ya kupokea madaraka hayo. Je, wataka kutimiza daima kazi ya kikuhani katika ngazi ya upadre kama msaidizi mwaminifu wa maaskofu katika kulichunga kundi la Bwana ukiongozwa na Roho Mtakatifu?
Nataka.
Je, Wataka kutekeleza huduma ya neno kwa kuhubiri Injili na kufafanua imani Katoliki kwa uchaji na busara?
Nataka.
Je, wataka kuadhimisha mafumbo ya Kristo kwa ibada na uaminifu kulingana na mapokeo ya Kanisa, kwa namna ya pekee sadaka ya Ekaristi na sakramenti ya upatanisho, kwa utukufu wa Mungu na kwa utakatifu wa taifa la Mungu?
Nataka.
Je, wataka pamoja nasi kumwomba Mungu kwa huruma yake kwa ajili ya kundi unalokabidhiwa, ukidumu katika kutimiza agizo la kusali bila kuchoka?
Nataka.
Je, wataka kujiunga zaidi siku hadi siku na Kristo kuhani mkuu ambaye alijitoa mwenyewe kwa Baba kuwa sadaka safi kwa ajili yetu, na pamoja naye kujiweka wakfu kwa Mungu kwa ajili ya wokovu wa watu?
Kwa msaada wa Mungu nataka.
Je, waahidi kunipa mimi na waandamizi wangu heshima na utii?
Naahidi.
Basi Mungu aliyeanzisha ndani yako kazi hiyo njema, yeye mwenyewe aitimize. Ndugu wapendwa, tumuombe Mungu Baba Mwenyezi amjalie wingi wa mapaji ya mbinguni huyu mtumishi wake aliyemteua kwa kazi ya upadre.
Basi wanakwaya, karibuni kwa kutuongoza kusali na kuimba litania ya watakatifu.
Kristo utuhurumie. Bwana utuhurumie. Maria Mtakatifu, Mama wa Mungu, Takatifu Mikaeli, watakatifu malaika wa Mungu, Takatifu Yohane Mbatizaji, Takatifu Yosefu, Takatifu Andrea, Takatifu Yohane, Takatifu Maria Magdalena, Mtakatifu Perpetua na Felista. Takatifu Anyesi. Takatifu Gregori. Takatifu Agustino. Takatifu Atanasi. Takatifu Basili. Takatifu Martini. Takatifu Benedikto. Watakatifu Francisco na Domini. Takatifu Inyasi wa Loyola. Takatifu Francisco Xaveri. Takatifu Yohane Maria Vianney. Takatifu Katarina wa Siena. Takatifu Teresia wa Mtoto Yesu. Takatifu Yosefina Bakhita. Takatifu Yohane Paulo wa Pili. Takatifu Yohane wa 23. Takatifu Mama Teresa wa Kalkuta. Mwenye heri Clementina Nengapeta Anuarite. Mwenye heri Isidori Bakanja.
Na kufufuka kwako. Kwa kumpeleka Roho Mtakatifu. Sisi wakosefu. Upende kulisimamia na kulilinda kanisa lako takatifu. Upende kumlinda Baba Mtakatifu na wote wenye daraja katika utumishi wa kanisa lako. Na mteule huyu upende kumbariki. Na mteule huyu upende kumbariki na kumtakasa. Na mteule huyu upende kumbariki, kumtakasa na kumweka wakfu kwa kazi yako takatifu.
Wao wenye nani naomba nani ampigia simu jamaa. Kila mmoja hajampigia simu.
Upende kuwajalia mataifa yote amani na mapatano ya kweli.
Mimi kazi hapo hapo na kazi. Mimi nasaliwa.
Upende kuwafariji kwa huruma yako wanaosumbuka na kuteseka. Upende kututhibitisha sisi na kutudumisha katika utumishi wako mtakatifu. Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Kristo utusikie.
Jamaa anapiga simu. Kila mmoja hajapiga simu tena wewe kati kwa sababu
Kristo
mwenye kazi.
utusikilize.
Bwana Mungu wetu, sikiliza kwa wema sala zetu, ili ummiminie huyu mtumishi wako baraka ya Roho Mtakatifu na nguvu ya neema ya kikuhani. Sisi tunamtoa kwako, e Baba mwenye huruma, ili umweke wakfu, naye akipokee kipaji hiki unachomjalia kwa ukarimu usiokoma. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Basi mteule wetu atapiga magoti, kisha Mhashamu Baba Askofu Mkuu atamwekea mikono. Baada ya Mhashamu Baba Askofu kumwekea mikono, mapadre tutaalikwa kumwekea mikono mteule wetu.
Simu yako uniwekee simu hapa ina mapadri wengi wanapita niongee naye.
Wengine tuketi.
Sawa.
Basi mapadre, upande wa kulia kwangu tutaanzia, kisha wale walioko upande wa kushoto.
Namba.
Ya tendo hilo la kumwekea mikono, Mhashamu Baba Askofu Mkuu atasali sala ya kumweka wakfu.
Uwe nasi e Bwana Baba mwema, Mungu mwenyezi wa milele, wewe uliye asili ya hadhi ya mwanadamu na mgawaji wa neema zote. Kwako wewe ulimwengu wote wanufaika, kwako wewe vitu vyote vinaimarika. Wewe ambaye kwa ajili ya kuliunda taifa la kikuhani wawapanga wahudumu wa Kristo mwanao kwa nguvu ya Roho Mtakatifu katika ngazi mbalimbali ndani yake. Ndivyo katika Agano la Kwanza kazi zilivyoanza na kukua kwa namna ya ajabu, na ulipowaweka Musa na Haruni kutawala na kutakatifuza watu wako, uliwachagua watu katika ngazi na hadhi mbalimbali chini yao kwa ajili ya jamii na utendaji wao. Ndivyo pia kule jangwani ulivyoeneza roho ya Musa kwa njia ya watu 70 wenye busara, wakawa wasaidizi wake miongoni mwa watu, hata akaweza kutawala kwa urahisi zaidi kundi lako. Ndivyo ulivyowajalia wana wa Haruni ukamilifu wa ukuhani wa baba yao, ili waweko makasisi wa kutosha kutoa sadaka za hemani ambazo zilikuwa mfano wa mambo yatakayokuja kukidhi hadhi inayolingana kwa mujibu wa sheria za kikuhani. Na hatimaye katika utimilifu wa nyakati, Baba mwema, ulimtuma mwanao duniani, yaani Yesu Kristo, aliye mfalme na mshenga wa imani yetu. Yeye alijitoa kwako kwa njia ya Roho Mtakatifu, sadaka safi isiyo na doa, na akawafanya mitume wake aliowatakasa katika ile kweli washiriki utume wake. Hao nao uliwaongezea waandamizi wa kutangaza neno lako na kufanya kazi ya kueneza wokovu kwa dunia nzima. Sasa tunaomba, e Bwana, katika unyonge wetu utujalie wasaidizi hawa wetu ambao tunawahitaji katika utendaji wetu wa ukuhani wa kitume. E Baba Mwenyezi, tunakuomba umpe huyu mtumishi wako hadhi ya upadre, utie upya moyoni mwake roho wa utakatifu, asimamie kazi ya daraja la pili ambayo amepokea kutoka kwako, e Mungu, na kwa maisha yake awe mfano wa maadili. Awe msaidizi wetu mwema, ili maneno ya Injili yazae matunda katika mioyo ya watu na yaenee hadi mipaka ya dunia kwa njia ya mahubiri yake na kwa neema ya Roho Mtakatifu. Pamoja nasi awe mgawaji mwaminifu wa mafumbo yako, kusudi taifa lako liumbwe upya kwa kuoshwa, kwa kuzaliwa mara ya pili, na lilishwe altareni pako, na wenye dhambi wapatanishwe nawe, na wagonjwa wafarijike. Awe daima na ushirika nasi, e Bwana, kwa ukusihi huruma yako kwa ajili ya watu waliokabidhiwa kwake na pia kwa dunia nzima. Na hivyo mataifa yote yapate kukusanywa katika Kristo na kuwa taifa lako lililo moja tu, na lifikie utimilifu wake katika ufalme wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Yesu Kristu mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Kwa tendo hilo la kumwekea mikono na sala hiyo ya kumweka wakfu, sasa katika Jimbo Kuu la Mwanza tunaye padre mpya. Makofi na vigelegele kwa Mwenyezi Mungu.
Basi nitamwalika Padre Vetrini Sumira, atamvika mavazi ya kipadre padre mpya. Wanakwaya karibuni kwa nyimbo akiwa anavishwa mavazi. Sasa atapakwa.
Yesu Kristo ambaye alimpaka mafuta ambaye Baba alimpaka mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, akulinde kwa ajili ya kuwatakasa Wakristo na kumtolea Mungu sadaka.
Baada ya kupakwa mafuta ya krisma, atakabidhiwa dhabihu, ishara ya kitendea kazi katika shughuli zake za kipadre, mkate na divai kwa ajili ya kumtolea Mwenyezi Mungu sadaka.
Pokea dhabihu za taifa takatifu za kumtolea Mungu. Fahamu hayo utakayotenda, fuasa hayo utakayofanya, na patanisha maisha yako na fumbo la msalaba wa Bwana.
Basi baada ya kumkabidhi dhabihu, Mhashamu Baba Askofu Mkuu atamtakia amani padre mpya. Kisha baada ya Mhashamu Baba Askofu kumtakia amani, mapadre wengine tutaalikwa kwa ajili ya kumtakia amani na kumkaribisha katika ulika wa mapadre katika ngazi ya pili ya kipadre. Wanakwaya, karibuni kwa nyimbo. Tatakiana amani na Padre Valentini Kabati, makamu wa Baba Askofu Mkuu. Tatakiana amani na Padre Francis Mtema, mkurugenzi wa mito Jimbo Kuu la Mwanza. Tatakiana amani na Padre Dot, paroko wa Nyamhongolo. Padre Sendama, paroko wa Nyaruboya. Padre Buhembo Andreas, paroko wa parokia ya Kabila. Padre Kadogosa Masomoni. Padre Joseph Ndalava Sawa. Padre Ananias Fikiri Mkanzabi Bujora. Padre Karoli Lubinza Mandu. Padre Fabian Mayunga Pazalamo. Takiana amani padre ambayo alisoma naye. Padre Guruma, mwalimu na mlezi Peramiho. Padre Alex Kitwala Pasias. Padre Benedicto Busanda, Kirumba, Padre Vincent Shigi Ilemela, Padre Budeba Ihago, Padre Onesimo Shingerwa Magu, Padre Alex Maya Ihago, Padre Moses Mapera, mwalimu Chuo Kikuu Bugando. Takiana amani na Padre Kevin Onesimo Mkama, Napoli, Italia. Padre Ngereja Fabiani Nyamanoro, Padre Kiloma Misungwi, Padre Bagwa Kahama, Padre Ntwale, Padre mpya kabisa na yeye, Padre Mwanantumba ndiye aliyetufungulia upadirisho katika Jimbo Kuu la Mwanza. Padre Faustin Mabea, Padre Emmanuel Shija Bujora. Takiana amani na Padre Jamhuri Bugando, Padre John Elbe Mabatini, Padre Mwana Monica Mungumarwa. Takiana amani na Padre Parokia Usaga, Padre Nkingwa Wamisionari wa Afrika, Padre Gerard Kabomo, Chancellor wa Jimbo Kuu la Mwanza, Padre Amos Nyanda Lumala. Takiana amani Padre kutoka Busoro, Nyamihura Deo Chuo. Takiana amani na Padre Alex Sumbana, Padre Bernardini Mtula Bulale, Padre Everest Chalani Maina, Padre Stefano Igoma, Padre Renatus Ruramila Muhingo, Padre Vetrini Sumila, paroko wa parokia ya Mbalika aliyemwandalia upadirisho. Anajipima kama ana uwezo, amembeba. Padre Prabu, parokia ya Ngudu. Takiana amani na Padre Sebastian Kanyerere, Bugando Mlimani. Padre John Kwabi Kiseke. Takiana amani na Padre Festo Shiku. Takiana amani na Padre Hoja. Takiana amani na Padre Bujiku Shiganga. Takiana amani na Padre Ngasa Nyegezi Seminari, Padre John Kasembo Kitumba, Padre Boniface Mshokela Mwabagole, Padre Samsoni Maria, Padre Nchole Kiloleli, Shemasi Peter Konventuale, Shemasi Roki, Shemasi Manoga, Shemasi Machibola, Shemasi Gonzera, Emmanuel Mwizarubi. Basi takiana amani. Amini. Basi Padre Kanisi basi anatutakia amani sote, makofi na vigelegele.
Nawe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu.
Ni vema na haki, tendo la kufana kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Ulimweka mwanao wa pekee aliyepakwa mafuta na Roho Mtakatifu kuwa kuhani mkuu wa agano jipya na la milele. Ukapenda kwa mpango wa ajabu ukuhani wake pekee udumu katika kanisa. Maana yeye mwenyewe analipamba taifa alilojipatia kwa ukuhani wa kifalme, na kwa wema wa kindugu amewateua pia watu ili washirikishwe huduma yake takatifu kwa kuwekewa mikono. Nao katika jina lake waendelee kuadhimisha sadaka ya ukombozi wa wanadamu, wakiandaa karamu ya Kipasaka kwa ajili ya wana wako. Walitangulie taifa lako takatifu katika mapendo, walilishe kwa neno na kuwatia uzima kwa sakramenti. Nao wakitoa nafsi zao kwa ajili yako na kwa wokovu wa ndugu zao, wajitahidi kufanana na sura ya Kristo mwenyewe na wadumu katika kushuhudia imani na upendo kwako. Kwa hiyo, e Bwana, sisi nasi pamoja na malaika na watakatifu wote tunakusifu tukisema kwa shangwe.
Takatifu, takatifu Bwana Mungu, Bwana Mungu wa majeshi, mtakatifu Bwana Mungu wa majeshi, mtakatifu Bwana Mungu wa majeshi.
Dunia zimejaa utukufu wako, zimejaa utukufu wako.
Hosana juu, Hosana juu, Hosana juu mbinguni, Hosana, Hosana juu mbinguni, Hosana, Hosana juu mbinguni, Hosana juu, Hosana juu, Hosana juu mbinguni, Hosana, Hosana juu mbinguni, Hosana, Hosana juu mbinguni.
E Bwana, kweli u mtakatifu na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo tendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kukusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi e Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu vipaji hivi ambavyo tumekutolea, ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitwaa mkate na akikushukuru, aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, Hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
Fumbo la imani yetu.
Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu, pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapoutazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uiangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara, ambaye ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo.
Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na mitume wako wenye heri, na mashahidi wako watukufu, na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako.
Tunakuomba e Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu, alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu mkuu Renatus Nkwande, pamoja na maaskofu wote, na mimi mtumishi wako uliyependa kunipa leo daraja ya upadri, na wakleli wote na watu wote unawafanya kuwa taifa lako.
Usikilize kwa wema sala za jamaa hii uliyoita hapa mbele yako. E Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako uwakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Uwapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote.
Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. E Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako Tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ee Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa, usitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama alivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Mpeane amani.
Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama anayeondoa dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo. Ombe. E Bwana, dhabihu hii ya kimungu tuliyokutolea na kuipokea iwahuishe mapadri wako na watumishi wako wote, ili wakishaunganika nawe kwa mapendo ya milele wastahilishwe kuutumikia ipasavyo utukufu wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Basi tunamkabidhi padre wetu hati hii. Ni kielelezo kuwa tarehe ya leo mwezi huu wa 7 alipokea sakramenti ya daraja takatifu upadre. Padre, tunakukabidhi cheti hiki ukitunze.
Basi atatuonesha waamini.
Namkabidhi pia barua ambayo itaonyesha majukumu yake atakayokuwa akiyafanya kama padre msaidizi, kwa sababu tunampeleka parokia ya Misungwi.
Bwana awe nanyi. Kwa kuinyosha mikono yangu juu yako na kwa maombezi ya Bikira Maria mama wa Mungu na ya Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na ya watakatifu Petro na Paulo mitume, na ya Mtakatifu Fransisko wa Asizi msimamizi wa parokia yetu, na ya Mtakatifu Yohane Mwinjili somo wangu, na ya Mtakatifu Renatusi somo wako, na ya watakatifu wote wa Mungu, na baraka yake Mungu Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ikushukie na kukaa nawe milele na milele.
Basi niwalike mapadre na mashemasi.
Bwana awe nanyi. Kwa kuinyosha mikono yangu juu yenu na kwa maombezi ya Bikira Maria mama wa Mungu na ya Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na ya watakatifu Petro na Paulo mitume, na ya Mtakatifu Fransisko wa Asizi msimamizi wa parokia yetu, na ya Mtakatifu Yohane Mwinjili somo wangu, na ya watakatifu somo zenu, na ya watakatifu wote wa Mungu, na baraka yake Mungu Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwashukie na kukaa nanyi milele na milele. Bwana awe nanyi. Kwa kuinyosha mikono yangu juu yenu Na kwa maombezi ya Bikira Maria mama wa Mungu na ya Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na ya watakatifu Petro na Paulo mitume, na ya Mtakatifu Fransisko Asizi msimamizi wa parokia yetu, na ya Mtakatifu Yohane Mwinjili somo wangu, na ya watakatifu somo zenu, na ya watakatifu wote wa Mungu, na baraka yake Mungu Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, iwashukie na kukaa nanyi milele na milele.
Awe nanyi.
Nipigie baadaye dakika 15 nipigie.
Jina la Bwana litukuzwe.
Nipigie baadaye dakika 10 nipigie.
Msaada wetu watoka kwa Bwana. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Tumtukuze